Yani labda nirudi kwa dadangu Wema. Wema akihitaji gari wakati wowote, tena yeye anaweza akaangalia, tukamwangalia kwa jicho lingine ambalo likawa ni zuri zaidi na kamiliki gari nzuri zaidi kupitia sisi.
Picha zilivujishwa na watu ambao wa karibu.
Tena tutakutana na Johari, nitakutana na mwenzangu Johari ili tuone tunalizungumziaje hili. Asante sana.
Johari amekuwa akililia sana kuhusu ndoa, watu wanamuuliza sana ndoa, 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 Cheni.
Nyinyi mtanikorofisha na mtanigombanisha na Ray. Naomba tutalizungumza.
Kumbe Johari yuko na Ray. Bana, ni wakati wa kumiliki ndinga yako, na leo tupata nafasi ya kukutana na Dr. Cheni akiwa kama ni business partner wa Easy Motors. Tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana na siku hii ya leo, lakini pia kuhusiana na issue nzima ya sanaa. Dr. Cheni tupo naye hapa, tupige naye story. Yes, ni business partner. Twende.
Yeah, poa poa. Safi, mambo vipi wazee? Safi kabisa.
Okay, unaweza ukatuambia tukaanza na hapa na Easy Auto Motors. Kwa huyu ambaye anakutazama sasa hivi atajiuliza Dr. Cheni ni nani hapa, lakini pia kuna hii inahusika na nini? Unaweza kumuelezea kwa kirefu kabisa.
Asante. Mi naitwa Mahsen Awadhi au Dr. Cheni. Easy Auto Motors, mimi ni business partner ambayo tuko pamoja na Mheshimiwa Nyoni hapa. Of course tuko muda mrefu, lakini wanaotujua ni wachache, lakini sasa imefikia wakati tumekuja na hii ya mambo yetu makuu matatu ya kuanzia mwaka huu. Sasa tukaona kwamba ni vyema sasa Watanzania wengine wapate hii fursa, kwa sababu tulikuwa tunawahudumia tu watu wengine wengine. Yani sisi katika watu ambao tunaongoza pia kuuza magari nchini, sisi tunaongoza. Shule nyingi sana tunafanya nazo kazi, tunawauzia magari ya shule, watu binafsi wengi sana, mikoa mingi tumeshafanya biashara na hizo magari. Sasa tukaona kuna watu wengine hawatufahamu, tuwafahamishe hii aina mpya ya biashara ambayo sasa unaweza ukamiliki gari kwa kutokana na kipato chako. Unajua unatamani kumiliki gari lakini kipato chako kila ukikichanga unaona da, nitafika leo hiki.
Anyways, wewe ni mtu maarufu, watu wanakufuatilia sana kwenye cycle yako ya watu maarufu. Ni kweli kuwa baadhi yao hawamiliki magari, na unadhani ni sawa watu kuwa describe au kuongelea vile ambavyo wao wanaona kwa umaarufu wao kuwa hawana magari na nini, si sawa kwa wao kutokuwa kuna magari kwa sababu ya majina ambayo wanayo?
Ngoja nikwambie kitu. Labda mimi nilijibu kama ifuatavyo. Mimi natamani kuona watu wangu wote maarufu kama mimi wanamiliki gari. Sasa wakati umefika. Yaani hilo ndo naweza nikajibu kwamba mtu yeyote maarufu, kwa sababu hii sisi tumelenga awe mtu maarufu, asiwe mtu maarufu, kwa sababu mtu maarufu atatamani kuwa na ndinga labda la thamani labda milioni 60. Lakini mtu kama wa kawaida atatamani kuwa na gari labda la milioni 7, milioni 10. Kwa kutakuwa kuna utofauti. Umeelewa eh? Kwa mtu maarufu yeye atakuja kutokana na umaarufu wake atasema mimi nataka ndinga, nataka niendeshe Range ina thamani ya milioni 50. Njoo lipia nusu. Sisi nyingine tutakukopesha, tutakupa gari na tutakupa utaratibu wa kulipia nusu yake iliyobakia ndani ya miezi 12. Umeelewa? Kwa hiyo tunaamini kwamba kila mtu, maana tukasema ndoto. Yaani wewe una ndoto ya kumiliki gari gani? Njoo umiliki gari, tutakupa sisi gari ya ndoto yako. Sisi tunataka umiliki gari ya ndoto yako. Kwa kama ndoto yako kumiliki AST, njoo lipia nusu, alafu nusu tutaingia kwenye mkopo, tutakukabidhi gari. Yes.
Umepata wakati mzuri sana, ni business partner sasa hivi. Umezungumzia Range, ukanikumbusha tukio fulani la Wema Sepetu na Aristote na nini. Kwa kipindi kile labda story ambazo zilikuwa zinaongelewa kuwa Wema hana gari na vitu kama hivyo, ulichukuliaje? Kwa sababu sasa hivi ni business partner, unadhani pia ni sawa kwa sasa hivi kwa Wema Sepetu sasa naye kuja kuleta pesa nusu nusu aweze kuchukua gari Range au nyingine hizo?
Kwa nini umemzungumzia Wema tu? Kwa nini kuna watu wengi ambao peke yake? Sasa ndo
Tunajua hana gari.
yani labda nirudi kwa dadangu Wema. Wema akihitaji gari wakati wowote, tena yeye anaweza akaangalia, tukamwangalia kwa jicho lingine ambalo likawa ni zuri zaidi na kamiliki gari nzuri zaidi kupitia sisi. Kwa hiyo tunamkaribisha Wema popote ulipo, Wema Sepetu, niwasiliana na mimi, namba yangu unayo, nipigie muda wote simu, nitakuleta hapa, utanikuta hapa ofisini, muda mwingi nakuwepo hapa ofisini, utanikuta ofisini, nitakupa utaratibu mzuri wa kuweza kumiliki gari ya ndoto yako. Maana sasa unaweza ukachukua gari tu mradi tu gari. Sasa gari ya ndoto yako utaipata kwetu. Tutakupa utaratibu mzuri sana Na mtamuona Wema na ndinga ambayo ya ndoto yake ambayo anahitaji ambayo itatoka kutoka Easy Auto Motors. Nafikiri swali nimelijibu vizuri.
Unadhani kwa nini ilizua gumzo sana? Kwa sababu naamini kuna watu maarufu wengi pia hawana magari. Unadhani kwa nini Wema ilichukua nafasi kubwa sana kuliko hawa wengine? Wema ana nini hasa?
Siwezi kusema Wema ana nini. Bado Wema ni msanii maarufu na Wema ni maarufu kama maarufu watu wengine, lakini namna ambavyo mwakilishi alipeleka ile taarifa kuhusu Wema, nafikiri ile ndio ilichukua yes, kwa sababu mtu aliyetamka ametamka, hakutamka katika position nzuri, ametamka kama yes, yani kama vile sijui nisemeje, lakini ndio hivyo. Ni wakati wake.
Sawa. Bana juzi, ngoja.
Nashukuru sana jamani, nawashukuru sana. Inatosha basi.
Nataka tuendelee kidogo. Tuna ya mwisho.
Ya Steve tena au?
Ya mwisho. Hapa tunaenda. Juzi kulikuwa Lulu. Wewe ni mtu wa karibu sana na Lulu. Umekuwa kama mlezi lakini pia umekuwa kama mzazi wake tangu mnaanza sanaa mpaka hapa alipofika. Bwana Lulu juzi alikuwa na place, alipokuwa na place, sisi ni mmoja kati ya watu ambao tulihudhuria pale, na tulivyohudhuria pale alikuja na gari aina ya nini? Alikuja na Range. Akawa anasema ile Range ni ya Majizo, sio ya kwake. Sasa kama Lulu akiwa ni mtu wako wa karibu sana na wewe, labda tunamwambia nini sasa kuja kujipatia gari yake, kwa sababu alisema ile ni ya mume wake Majizo, lakini naye ana dreams za kuimiliki. Labda tunamwambia nini mtu wa karibu kabisa? Sisi tunampa bure.
Nampaje bure wakati ni mke wa mtu? Sisi tunafanya biashara, umeelewa? Sisi hatuko kwa ajili ya kutoa bure. Sisi ni wafanya biashara, na tunachotaka kufanya sasa hivi ni kuona namna gani ambavyo watu wetu wanaweza kumiliki magari kwa urahisi. Umeelewa? Kwa njia rahisi. Unajua kumiliki gari kwa urahisi na kuna njia rahisi. Kwa sisi tumejaribu kunjia, ndio maana tumeweka njia tatu. Kwa Lulu ataangalia, atakuja na njia ya kwanza. Kwa mfano, akisema alipe nusu, tumkabidhi gari, nusu atalipa baadaye. Akisema adundulize, lakini sidhani kama Lulu ataweza kudunduliza. Yeye anaweza akaja na njia ya hii ya mwisho ya kutoa nusu, lakini ni njia ambayo inamwezesha mtu yeyote kuweka hela taratibu taratibu, na ikifika nusu tunakukabidhi gari. Lakini pia kuna njia ile ya kawaida ambayo ya siku zote ambayo tunaifanya 30%, unatoa gari ikija unakamilisha hela iliyobakia kwa siku hizo 45 gari ikifika, siku 45 gari ikifika, tukikukabidhi tu unamalizia hela iliyobakia na unachukua gari ambayo watu wengi ndio wanaitumia. Hizi njia mbili ndio tumeanza kuzitambulisha sasa hivi. Kwa Lulu, na kuomba uangalie njia ipi ambayo kwako itakuwa ni rahisi. Njoo uchukue gari hapa kwako kwa baba yako, njoo uchukue gari kwa baba yako, chagua gari unayoitaka ndoto yako, alafu useme unataka ulipeje. Tutakupa utaratibu mzuri, utalipa vile unavyotaka na utamiliki gari ya ndoto yako. Nafikiri nimejibu vizuri.
La kumalizia nadhani bro ana la kwake pia. Kuna picha niliona zina trend ukiwa kama unafunga harusi na mtu ambaye alikuwa anamuoa alikuwa ni Johari. Niambie kuhusiana na ile.
Naomba ili tuijibu siku nyingine, ili tuache kwanza. Sababu lazima niongee na Johari tunalijibu vipi? Yaani lazima niwe na yeye pamoja, alafu tuone tunalijibu vipi kwa pamoja. Sasa anasema hivi, naomba nikae na Johari alafu tuone namna hivi tutalijibu vizuri.
Ila ndoa tayari. Picha zilivujishwa na watu ambao wa karibu.
Tena tutakutana na Johari, nitakutana na mwenzangu Johari ili tuone tunalizungumziaje hili. Asante sana.
Johari amekuwa akililia sana kuhusu ndoa, watu wanamuuliza sana ndoa, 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 ndoa Cheni.
Nyinyi mtanikorofisha na mtanigombanisha na Ray. Naomba tutalizungumza.
Kumbe Johari yuko na Ray.
Kampuni wako kampuni. Sasa sija akasema nimemchukua mfanyakazi wake.
Napenda kuwakaribisheni ndugu waandishi kwamba leo sisi hapa Easy Auto Motors, waagizaji wa magari kutoka nchi mbalimbali, kutokea nchi kama Japani, Singapore na Ulaya na sehemu yoyote duniani ikiwamo Dubai pia. Sisi tukiwa kama waagizaji wa magari kwa siku ya leo tunakuja na product mpya ambayo itamwezesha mtu yoyote mwenye ndoto ya kumiliki gari na anatamani kuwa na gari na au hakuwahi kuwa na gari, lakini sasa kupitia Easy Auto Motors anaweza kumiliki gari kwa sababu tumekuja na njia kuu tatu ambazo ni nzuri na ni rahisi sana, zinamwezesha mtu yoyote kumiliki gari. Lakini kabla ya yote niwatambulisheni walioko mbele yangu kwamba hapa katikati tuna business partner mwenzetu maarufu kama Dr. Cheni, lakini pembeni pale tuna sales executive wa Easy Auto Motors. Basi naomba nimkaribishe.
Na wewe mwenyewe.
Na kabla sijajisahau mwenyewe, lakini pia anaitwa Bwana Nyoni, mkurugenzi wa Easy Auto Motors.
Naomba nimkaribishe msemaji wangu hapa ili aweze kuzungumza namna gani hizi product tatu zinakuja kwenu na zitaweza kufanya kazi. Karibu sana.
Asante sana. Kama alivyotoka kuwatambulisha Mheshimiwa Nyoni, mimi naitwa Mahsan Awadhi, Dr. Cheni. Kikweli tumekuja na product tatu ambazo ni ambazo hazijawahi kutokea kwa Tanzania. Na zinaweza zikawasaidia hata nyinyi waandishi wa habari kumiliki gari. Yaani sasa hivi gari imekuwa ni kitu cha rahisi kumilikiwa na mtu yoyote, na lengo la kuhakikisha kwamba kila mmoja anamiliki gari ni baada ya kupata maoni. Yaani watu wengi wanakuja hapa, tutapataje gari, tutapataje gari. Kwa hiyo tumekuja na njia tatu ambazo ni rahisi sana kumiliki gari. Njia ya kwanza kuu ambayo tumesema kwamba ni njia ile ya kawaida ambayo tunayo siku zote, unaleta 30% tunakuagizishia gari ambayo utakuja kuichagua hapo ofisini. Utachagua gari unayoitaka, unalipia 30%. Baada ya kuja gari kukabidhiwa, unamalizia kilichobakia. Lakini njia ya pili ambayo tunaita ekeza. Wekeza ni unaweka hela kidogo kidogo, kwa maana kwamba una uwezo wa kuanza kuweka hela. Kwa mfano unakuja hapa ofisini, tunakushauri, unatafuta gari unayoitaka, unaanza kuweka hela taratibu taratibu, unategemea na kipato chako. Hii imewalenga sana kwenu waandishi wa habari, lakini pia imewalenga kina mama ntilie, wale wenye vipato vidogo, lakini pia tumewalenga hata wale ambao wanaandaa masherehe, maharusi. Unaandaa harusi na unategemea kupata gari wakati umeoa, kwa una uwezo wa kuweka hela taratibu wakati unafanya maandalizi ya harusi yako, unakuja unawekeza hela taratibu. Ikifika tu nusu ya ile gharama ya ile ya gari, tunakukabidhi gari, alafu hiyo iliyobakia utailipa ndani ya miezi 12. Dhamana yako sasa, hatutaki nyumba, dhamana yako sio uende wapi, dhamana yako ni ile ile gari ambayo umechukua kwetu, ndio inakuwa dhamana yako. Kwa hiyo umeona njia ilivyokuwa ni rahisi sana, yani dhamana yako ni hiyo. Lakini pia tuna ndugu zetu wale mwisho wa mwaka wanaenda kusalimia ndugu zao kule Kilimanjaro na mikoa mingine ambao wanakwendaga mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ni wakati wao sasa kuanza kuweka hela taratibu taratibu, ikaribia ile kuelekea nyumbani kule kwenda kuona familia, tunakukabidhi gari, unakwenda nayo, gari inakuwa chini yako, mali ya kwako, alafu hela nyingine utakuwa unalipa taratibu. Na njia ya tatu ambayo ni huyu sasa mkopo rasmi. Huu mkopo rasmi unakuja na 50% ya kiwango ya gari ambayo wewe utaichagua. Yaani maamuzi ni ya kwako mwenyewe. Unakuja hapo ofisini unachagua gari unayotaka, basi kama ile gari ina thamani labda milioni 7, utalipia 50%. Ukishalipia 50%, basi unaikabidhiwa gari yako unaoitaka, kipindi ambacho utaambiwa muda gani unakuja kuchukua gari yako, alafu 60% inakuwa ni sehemu ya mkopo. Kwa hiyo umeona namna ambavyo tunavyotaka kurahisisha ili zoezi. Unalipa asilimia hiyo, alafu 60% unakuwa ndani ya mkopo ambao utailipa ndani ya miezi 12. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wale wote ambao wana ndoto za kumiliki magari. Njoo uchukue gari ya ndoto yako. Haijawahi tokea. Dhamana ni gari yako hiyo hiyo ambayo unaichukua kwetu, ndio inakuwa ni dhamana yako. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Nategemea kupata simu nyingi kutoka haswa kwa waandishi wa habari. Sasa hivi mwanze sasa kuna nyinyi baada ya viongozi wale wa vyombo vyenu kumiliki magari, sasa tunatamani hata nyinyi ambao mnakwenda kutafuta kuchukua habari sehemu tofauti tofauti, sasa mwanze na nyinyi kumiliki magari yenu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.